Yake inasema, na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali
Safi kabisa. Naam, na Qur'an wa Qur'anan faraqnahu litakra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Sikiliza maneno haya, soma hiyo.
kwa kuiteremsha kidogo kidogo.
Allah anasema Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali na kuiteremsha kidogo kidogo. Ndio maana katika Qur'ani utaona kuna sura nyingine zimeteremshwa Maka, sura zingine zimeteremshwa Madina. Qur'ani Allah alipoiteremsha alitoa kwenye Lauhul Mahfudh mpaka kwenye samai dunia, mpaka kwenye wingu wa kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa kamili na sura 114, aya 6236, herufi 322,373, maneno 76,440. Qur'ani ikafungiwa kwa juzuu 30. Qur'ani kisha baada ya kuteremshwa kidogo kidogo ikateremshwa kwa sababu nuzul, kwa matukio mbalimbali yanayotokea duniani, ikakamilika miaka 23. Wakati Bwana Mtume anapewa utume akiwa na umri wa miaka 40 pale katika pango la Jabal Hira, mara ya kwanza kabisa Qur'ani kuteremshwa, wakati huo Mtume alikuwa na umri wa miaka 40 mpaka kufa kwake umri wa miaka 63. Miaka 63 kwa 40 zinabaki 23, kwa Qur'ani tukufu imeteremshwa kwa kadri ya miaka 23. Ni sawa sawa na miezi 276 Qur'ani kuteremshwa, ni sawa sawa na siku 8280 katika masaa 198,720 katika dakika milioni 11 923,200 katika sekunde bilioni 7 milioni 15 362,000. Leo nataka nieleze mfumo wa Biblia jinsi ilivyokuja hapa duniani.